Kamche mke wangu.
Abe mume wangu.
Njoo hapa, njoo. Haraka basi.
Haya naja.
Ah, sawa, harakisha. Mke wangu. Nakuita wewe nakawia.
Nilikuwa najipanga panga mume wangu ndio nijitokeze.
Sasa wajua mke wangu, kuna huyu Mape huyu mtoto wako.
Mtoto wetu au mtoto wangu?
Mtoto wetu pamoja sisi wawili.
Hapo basi unilenga.
Sasa sio ameanza kubadilika huyu mtoto, sijui kama wala nini huyu.
Kubadilika kivipi? Unajua mimi sijakuelewa mume wangu.
Sio umuone wewe mishemu waweza mtuma kwenye maji na kaenda kaka kabisa, au mtume kwenye kuni, anavunja kuni, anabaki huko mpaka unakuta waje usiku hapa, ama uone wewe.
Mimi namuona lakini muona nikimuita kimuuliza kwa nini unafanya hivi mume wangu? Muona asemi lolote, nyamaza kimya.
Sasa wewe umempangia nini? So tumuite tuje tumueleze kama shida iko wapi.
Pengine hivyo basi mume wangu kama atakuja ataongea na sisi hapa tueleze venye hapo ni kitu gani ambacho chamweka huko kunini ama huko kwenye maji. Maybe basi tumuite.
Sasa muite, we muite tuje uje ongee naye hapa, mimi nitakuwa niko hapa kando, ongee naye tujue shida iko wapi.
Tuongee naye ama niongee naye?
Wewe ongea naye kama mama tayari.
Tuongee naye sisi kama mtoto wetu.
Ah, sawa, yasiwe mengi basi muite.
Kaka, Mape! Mape mwanangu.
Bema.
Haya basi njoo mwanangu, babako huku basi. Ha. Haya basi harakisha mwanangu.
Akona mambo huyo mtoto wewe.
Haya mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari yako? Inshallah.
Haya mwanangu. Mwambia babako hapo leo kaniita. Kwa kelele, sijui kumbadilika, sijui nini, sijui nini. Ndio kaona heri nikuite mwanangu.
Kunini?
Hivi mwanangu nikuulize, ukienda huko kuchota maji, kipi cha kuwekesha huko? Unajua mimi sielewi.
Asa ma, nikuulize hapa mpaka kwa maji wataka mimi niende na ndege au?
Mwanangu, kwani hapa kwa maji mbali?
Ni mbali.
Mbali hapa hapa, mbali hapa hapa mbali mwanangu.
Kama wewe una karibu, mimi kwangu ni mbali.
Au ukota mwanangu.
Na ukota nini?
Najua siku hizi basi nyinyi mko jitoni.
Kama mimi nimeokota na wewe uliokota baba, si ndio?
Yaani niko, yaani mimi babako sikumokota. Babako kanifuata kanitongoza. Sijaokota lakini nyinyi namuona mwanangu uongota mwanangu.
Hivi kuulize, mmepangana hapa, mwanita hapa eti wewe mwanangu na nini na nini?
Nauliza.
Hivi mna nini nyinyi?
Tuko na nini? Sisi wazazi wako. Kwanza huna adabu mtoto wewe.
Sikia mama wewe.
Mume wangu, wamuona mwanao?
Tulia. Sasa magombana, hebu kaa.
Wamuona mwanao?
We Mape, kaa hapa. We mama, mamake, kaa hapo. Mbona mwapandishana juu sasa?
Alafu we baba wewe, kaa naye mkeo mwambie nini?
Wache kuniota kidole, wache kuniota kidole mtoto wewe. Wache kuniota kidole.
Mwanangu, kuna shida, yaani kuna shida. Babako huyu.
Wache kuniota kidole.
Mwanangu mimi nakutangaza kufuata tena mwanangu.
Babangu nini wewe? Kati ya mimi na wewe kwanza mrefu ni nani?
Ni wewe mrefu, ni wewe mfupi lakini mamako mimi ndo mamako, umeelewa?
Mtoto mtundu wewe.
Sikia kwa wewe mama kwanza mama gani wewe mwenyewe?
Wewe mtoto.
Wewe mama gani wewe?
Nikupe nani? Nikupe nani? Acha kwanza mwanangu.
Sasa hapa imekuwa mambo ya kugombana hapa.
Mume wangu, mtoto hana adabu, hana adabu mume wangu, hana adabu.
Angalia. Kaeni. Kaa wewe nisikize.
Nikusikize kivipi?
Mimi wanitaje mimi?
Ha, mwanangu kwa hiyo.
Kaa chini. Wewe wanitaje mimi?
Baba.
Kaa chini. Sasa mbona mwagombana kama hii ni kitu tunaongea tunamaliza hapa tunapata
Tuongee tumalize, mbona wewe haujaongea mimi ndo naongea?
Sasa sokae mke wangu, mbona kaa hivyo wewe? Ai.
Usinikere mimi.
Ama mtoto mwenyewe mtundu alafu
Kwani mimi mtundu mume wangu?
huyu mtoto ashakuwa mtundu kwa sababu huyu mtoto mwenyewe
Utani mlifundisha nini? Hebu niacheni.
Hebu njoo.
Wewe.
Wewe, mape wewe.
unaona mwanao? Unaona mwanao venye wewe kamfundisha mamake, wewe kamfundisha ule.
Mwanangu ama mtoto wetu? Kwanza uliniona kapata kitabu cha notes na kalamu mbea andika hivi na hivi.
Sasa angalia.
Wewe, wewe.
Wewe nenda na mtoto wako huko.
Hey, Usinipande kwa baba yangu eh.
No, usinipandishe.
Unaelewa? Usinipandishe, umeelewa?
Sitaki kunikasikia mimi.
Ati sitaki usijui ni nini.
Naweza kuziba mambo yao mimi.
Nizibe.
Wanijua kweli mimi?
Nikujue sina kujua wewe bwanangu.
Fuata huyo mtoto wako huko.
Ati nifuate mtoto wangu.
Wewe nawe hata naona mko pamoja na mtoto wako mimi.
Uko ukiangalia hivi kwa tabaki yako. Naenda.
Hata kama uko na shepu, lakini sasa ndio niheshimu. Kamche mke wangu.
Abe mume wangu.
Hebu njoo hapa.
Haya naja.
Haraka basi.
Haya si ndio mie mume wangu.
Wewe na basi walala sasa hivi paka hebu harakisha. So sikiza, so unaona sasa mtoto wako jana hakulala hapa.
Haya.
So unaona na jana ulikuwa unanifokea fokea pale.
Kwa hiyo kama kulala ndio nikusaidiaje?
Sasa nimekuita hapa tuje tuongee tu tuelewane kama ashaenda wapi. Sasa wewe wanijibu hivyo kama nini?
Hivi nikuulize, ukiangalia mapi ni mtoto mdogo kwa sasa.
Sio mtoto mdogo, lakini baba na mama stahili wakae pamoja wajue yule mtoto anaenda wapi.
Kwa hiyo
Lakini wewe unasema mtoto mkubwa sasa akafa.
Ah! Hey, kufa. Usinicheshe mimi.
Umekuwa mjeuri, ushakuwa mjeuri wewe mwanamke. Ha? Kaupata wapi wewe ujeuri? Najua mimi.
Eti.
Angalia sasa ili swala nafikiri inabidi tufikishe kwa mzee wa nyumba kumi, mzee wa nyumba kumi, yani mtaa. Tumfikishie ujumbe.
Haya, tuongozane twende basi.
Acha niingie hapo ndani hapo.
Sasa wachukua nini tena?
Wewe mwanamke sasa.
Yaani umenitoa ndani, sijui tuende kwa mzee wa mtaa, sema narudi ndani. Kuchukua nini? Guu moja guu, yaani hapa hapa. Aurudi ndani baba yangu, tuaenda.
Sawa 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 sawa. Yesu! Wajua hawajui manake wajua huyu mtoto mkubwa hapa. Alafu acha kushika kiuno, shika kiuno nani? Twende twende twende. Kile chanihusu na chanihusu. Unaona sasa? Hapa tumefika nyumba ya mzee wa mtaa hapa.
Mume wangu. Mzee wa mtaa mwenyewe mkorofi.
Mkorofi.
Mkorofi kuna mjui.
Sasa nyumba yake ni hii, mzee wa mtaa. Nyumba yake ni hii.
Haya basi. Sijui kama wenyewe wapo ama
Wako.
piga hodi basi.
Hapa gonga. Gonga wewe ni mama.
Hodi. Hodi.
Ala.
Wajionea.
Nimejionea. Si nimekwambia mimi. Mtoto wako mtundu. Mtundu mtoto wako.
Wacha sio mtoto wangu, mume wangu.
Angalia sasa wewe wamfunzo mtoto. Wamfunzo huyo mtoto.
Sijafunza mume wangu, mbona muone wewe? Mzee wa mtaa. Mzee wa mtaa.
Wewe kwani mna kesi?
Tuko na kesi, hebu toka hapo.
Ah, leo niko off bwana.
Ofu, kwanza lini?
Kazi ya serikali tunajua nimejipa off. Mko na kesi gani?
Tuko na kesi sisi, tuko na kesi.
Tuko na kesi hapa.
Sasa no toke tu simame mahali pazuri tuongee. Ah.
Sasa hata bila salamu kesi tayari bila hata salamu.
Haya basi, habari ya asubuhi.
Si njema.
Sinjema kivipi?
Hivi?
Mnaniraukiaje saa ya asubuhi hii, asubuhi mbichi mmerauka hapo? Kuna nini?
Sasa sisi tumeleta kesi, sio walalamishi, tumeleta kesi alafu atujibu hivyo. Wewe vipi wewe? Ama kesi yenyewe wajua?
Toka. Mume wangu, unajua mimi nashangaa. Toka lini mzee wa mtaa kawa na hofu? Ni hofu, ni hofu. Hey.
Hofu, hofu.
Haya. Hapa hapa naona tuweza zungumza vipi? Kuna nini?
Ati kuna nini?
Jamani.
Msema haraka haraka, niko na kazi hapa ndani nafuatilia kesi fulani.
Mwite huyo mwenye kesi, mwite huyo hapo ndani, mke wake umlete hapa tuongee pamoja.
Kwanza sina sikio ulio. Leta mkio.
Mlete mkeo.
Mwisho.
Nani aliwaambia taarifa hizo? Mimi sijaoa mbona.
Mlete mkeo mwana we.
Ah, sawa, tegeni hapo hapo.
Toka na viti basi.